Niendelee kutoa shukrani kwa Mheshimiwa Rais wa Zanzibar ambaye ameweza kutuweka sisi tukawa rasmi katika Zanzibar hii na tukawa tunajivunia mpaka leo tunaweza kujuliana katika swali leo. Kwa hiyo wazee wangu, ndugu zangu ambao tumefika hapa, natumai kwamba sote tuna uchungu na taifa letu. Tunakuja kwenye miundombinu ambayo tumetengezewa na Mheshimiwa Rais ya barabara. Kwa sisi bodaboda tunatoa shukurani kubwa sana, lakini na watu wote ambao tunatembeza vyombo vya barabarani, ninaweza kusema kwamba tumewekewa miundombinu mizuri. Kwa hiyo tumpongeze Mheshimiwa Rais, lakini pia na watendaji wake ambao kwamba wanamshauri na kumsimamia kutekeleza ilani ya chama chenu cha Mapinduzi. Lakini na wafanya biashara, mheshimiwa, wanalalamika sana, hawapati mikopo katika maeneo haya, na mimi nimo, na mimi ni mfanya biashara, mikopo hatupatiwi, na sijui kwa sababu gani, wakati serikali kuu inatutengea bajeti watu wa wilaya Micheweni kitakwenda kila shehia, lakini kwetu hatupati. Mheshimiwa, leo nakueleza haya kwa sababu ni mwananchi mzalendo, siko kwenye siasa mimi.
Lakini kwa wale ambao wametaja mkopo, kuna mkopo ule wa Mwinyi Boost Fund ambao Dr. Mwinyi huo ameuelekeza uelekezwe kwa wajasiriamali hususan ya kina mama. Unakopeshwa 500,000, unalipa 500,000. Lakini tatizo letu tukishakukopa hatulipi. Mkorea yupo, ashaondoka naye. Tukishakopa hatulipi, ndio tatizo liko hapo tu. Watu wamekopeshwa boti mpaka leo hawajalipa. Kuna watu wamekopeshwa mashine mpaka leo hawajalipa. Kuna watu wamekopeshwa hiyo mikopo ya wajasiriamali wadogo wadogo. Mie ni shahidi nikiwa wilaya Micheweni, watu hawajalipa. Ile unatakiwa ukope ulipe ili akopeshwe na mwingine. Kweli si kweli? Pesa ile ile iliyowekezwa katika mkopo inatakiwa izunguke. Kwa hiyo sisi wilaya, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tuendelee kuwahimiza wale ambao wamekopa waweze kulipa na wengine waweze kupata mikopo. Lakini na huu mkopo wa Mwinyi Boost Fund tutaufuatilia na wana wa Micheweni na nyie muweze kufaidika. Kipindi niko Chake Chake watu wameanza kufaidika na huo mkopo. Akina mama anauza uji, anauza chapati, anapatiwa huo mkopo 500,000, anarejesha 500,000. Nafikiria 500,000 kwa biashara ndogo ndogo, mama, zinakutoa kweli si kweli? Zinakupatia mahitaji yako. Kwa hiyo niwaombe hili nitalifuatilia kupitia ZEEA, tujue kwa upande wa wilaya ya Micheweni na wilaya ya Wete tumefikia wapi, na nyie akina mama wa wilaya hii muweze kujikwamua.